Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang.
Gospel on the track.
Songa mbele, songa mbele.
Tunamweka Mungu mbele aliye mwombezi wetu, yeye ambaye anatupa neema na baraka za kuweza kutimiza wajibu wetu vizuri. Aidha, tunamwombea hata huyu ambaye atakabidhiwa majukumu fulani siku hii ya leo, Mwenyezi Mungu aweze kumuongoza na kumwangaza, aweze kutambua nafasi ambayo anapewa na jamii kuwa nafasi ya uongozi na nafasi ya utumishi, aweze kutumikia kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote, kwa moyo wake wote na kwa vipaji vyote ambavyo amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni siku ya Jumamosi, kama desturi yetu, tunaadhimisha ibada hii ya misa takatifu kwa heshima ya Mama Bikira Maria ambaye ni mwombezi wetu wa karibu, azidi kutuombea katika nafasi zetu mbalimbali, tuweze kutoa utumishi uliotukuka, tuweze kutumikia wale ambao wanawekwa chini yetu, na kwa kutoa utumishi wetu mzuri huo tupate neema na baraka za kuweza kutimiza vema wajibu wetu. Tunatambua kwamba tu dhambi mbele zake Mwenyezi Mungu, na hivyo tukiri kwanza dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha vema mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina.
Cha Mhubiri sura ya 11 aya ya 9 hadi ile ya 12, kisha ile aya ya 8. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla ya mavumbi kuirudia nchi, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Wewe kijana, ufurahie ujana wako, na moyo wako ukachangamshe siku za ujana wako. Ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako. Kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawinguni baada ya mvua. Siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojihamisha, na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza. Sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kusituka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watakapopunguzwa, naam, wataogopa kilichoinuka, na vitisho vitakuwa njiani. Na mlozi utachanua maua, na panzi atakuwa ni mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka. Maana mtu aiendee nyumba yake ya milele, nao waombolezao wazunguka njiani, kabla haijakatika kamba ya fedha, au kuvunjwa bakuli la dhahabu, au mtungi kuvunjika kisimani, au gurudumu kuvunjika birikani, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Mhubiri asema, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini, enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. E Bwana, urudi hata lini? Uwahurumie watumishi wako.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu, kizazi baada ya kizazi, baada ya kizazi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu, kizazi baada ya kizazi, baada ya kizazi.
Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahia siku zetu zote. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu, kizazi baada ya kizazi, baada ya kizazi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu,
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Basi walifika Kafarnaum, na alipokuwa nyumbani aliwauliza, mlikuwa mnajadiliana nini njiani? Lakini wao wakanyamaza, maana njiani walikuwa wanabishana ni nani aliye mkuu kati yao. Yesu akaketi chini, akawaita wale 12, akawaambia, mtu akitaka kuwa wa kwanza lazima awe wa mwisho na mtumishi wa wote. Kisha akamchukua mtoto mdogo akamsimamisha kati yao, akamkumbatia, alafu akawaambia, anayempokea mtoto kama huyu kwa jina langu ananipokea mimi, na anayenipokea mimi hanipokei mimi tu, bali anampokea yule aliyenituma. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Basi muda huu tunatumia fursa hii ya kuadhimisha ibada hii ya misa takatifu katika tukio kubwa hili ambalo linatendeka hapa, tukio ambalo linamjumuisha pia Mungu. Kama kiongozi wetu alivyotuambia vizuri mwanzoni kabisa, alisema tukio hili ambalo linafanyika linamtanguliza Mungu mbele kwa sababu halipingani na Mungu. Ndio baadaye akatuambia baadaye hata sisi tunaruhusiwa kwenda kuangalia kitu kinachoendelea kule mbele baadaye, tuone kwamba sio kitu ambacho ni tofauti. Kwa hiyo Mungu ana nafasi yake katika maisha yetu ya kijamii, katika maisha yetu pia ya kiroho. Mungu nafasi yake inabaki pale pale. Basi tunapomtanguliza mbele Mwenyezi Mungu katika tukio hili, tumeanza kwa ibada hii ya misa takatifu ili Mungu awe mwanzo na mwisho wa kila kitu ambacho tunakifanya. Tutambue Mungu ndiye aliyetuumba na Mungu ndiye anayejua mielekeo ya maisha yetu, si tu maisha ya kiroho, hata maisha ya kijamii. Na Mungu pia anaingia katika historia ya mwanadamu hata katika maisha ya kijamii. Na ndio maana haswa ya maana ya msemo ule ya Kaisari apewe Kaisari na ya Mungu apewe Mungu. Kwa hiyo kila nafasi inahitaji Mungu katika maisha yetu. Na ndio maana hata siku hii ya leo basi viongozi wetu wakaona ni vizuri tukio hili lianze kwa ibada ya misa takatifu, kwa sababu yule ambaye atakuwa kiongozi wetu pia ni wa imani hiyo. Kwa hiyo tukaona ni jambo jema kufanya hivyo, nasi tufika kwa ajili ya hilo. Na binafsi nimeamua kuchagua injili hii ya leo kwa sababu najua tukio ambalo linatendeka ni la kumpata kiongozi. Sasa kiongozi ni mtu wa namna gani? Ndiyo injili ya leo inatuambia moja kwa moja kwamba kiongozi ni mtumishi. Kiongozi ni mtumishi, ni yule ambaye amepewa dhamana kwa ajili ya kuwatumikia watu katika nafasi yake. Ni yule ambaye amepewa dhamana kwa ajili ya kuongoza watu. Ni yule ambaye amepewa dhamana kwa ajili ya kuelekeza watu. Ni yule ambaye amepewa dhamana kwa ajili ya kutoa dira ili watu wajue kule wanakoelekea. Kwa hiyo hizo ndizo baadhi ya sifa za kiongozi. Lakini kiongozi huyo ili aweze kuelekeza watu vizuri, lazima awe ni mpole, awe mnyenyekevu, awe pia msikivu. Na ndio maana katika Injili akaletwa mtoto akawekwa kati ya wale wanafunzi. Mtoto ambaye ni msikivu, mtoto ambaye ni anafuata maelekezo, mtoto ambaye ni mnyenyekevu, mtoto ambaye ni mpole. Na hizo ndio sifa za kila kiongozi. Na Yesu amewaambia mara moja wanafunzi wake, kwa kuwa walishaanza kufikiria juu ya kiongozi kama mtu wa kuheshimiwa, kama mtu wa kutukuzwa, kama mtu wa kupigiwa magoti na kila kitu. Lakini Yesu anawaambia hapana, sio hivyo. Kama mnataka kuwa kiongozi, haswa katika maana ya kiongozi, maana halisi ya kiongozi, lazima akubali kuwa mtumishi wa wote, yani kutumikia.
Hiyo ndio kazi ya kiongozi. Na nakumbuka Jumapili iliyopita nilizungumza hivyo hivyo kanisani, na bahati nzuri kumbe nikachagua ile somo nikakuta kumbe nilikuwa tulishalisoma Jumapili, kwamba tunapata heshima na thamani kubwa pale tunapojitambua kwamba sisi ni viongozi. Lakini tukichukua kiongozi kwa maana ya kuwa boss, kwa maana ya kutaka kutumikiwa, kupigiwa makofi, kuabudiwa na kutukuzwa, tunachukua mpaka zile sifa za Mungu, basi hapo tunakuwa tumekosea. Na tunapoitwa watumishi tukadhani kwamba tumedhalilishwa, tunakuwa tumekosea. Kwa kweli kiongozi lazima akubali kuitwa mtumishi, kwa sababu kazi yake ni kutumikia. Kwa sababu kama hakuna wa kumtumikia, sasa una maana gani ya kuitwa kiongozi? Hakuna tena maana ya kuitwa kiongozi. Lazima una watu ambao unawatumikia, unawaelekeza, unawafundisha, unawapa dira, unawapa mwelekeo. Kwa hiyo ndugu zangu, basi tukio hili ambalo linatendeka hapa leo hii litusaidie. Pengine na sisi ambao tunampata kiongozi lazima tukubali pia kumheshimu kiongozi ambaye tumempata, ili pia aweze kutimiza wajibu wake vizuri. Saa nyingine kuna kule kukwamishana, tunafahamu eh? Kuna kule kukwamishana, sababu kiongozi ili nimharibie kazi yake nitafanya moja mbili tatu, sitafuata maelekezo yake, sitafuata kile anachotuambia, mafundisho yake na nini. Lakini sisi tunaahidi kusali na kumwombea kiongozi yule ambaye atakuwa kiongozi wetu, kumpa ushirikiano wa kutosha ili aweze kutimiza wajibu wake vizuri, akitumia vipaji vyake alivyonavyo, karama zake alizojaliwa na Mwenyezi Mungu, aweze kweli kutumikia na kutoa utumishi wake vizuri kama kiongozi. Basi neema na baraka zake Mwenyezi Mungu ziendelee kuwa nasi sisi ambao tumekusanyika hapa siku ya leo. Tunamsindikiza ndugu yetu huyu kwa sala, lakini tukimwombea ili wajibu wake huu ambao anapewa aupokee kwa moyo mnyofu na mkunjufu na autimize vizuri kwa kadiri ya taratibu, kanuni na sheria. Siku hizo wanasema ni taratibu, kanuni na sheria. Kila kitu kina mwongozo wake. Kila nafasi tunayopewa ina mwongozo wake. Tunapofuata miongozo hiyo ambayo tunapewa, tunafikia malengo yetu. Lakini pale ambapo tunashindwa kufuata miongozo pia inakuwa shida kufikia malengo yetu. Basi kanuni zetu ambazo tumejiwekea, sheria zetu ambazo tumejiwekea na mapokeo yetu yaliyo ya msingi ambayo tumeyaweka yatusaidie kuweza kutimiza wajibu wetu vizuri. Basi tuzidi kuomba neema na baraka zake Mwenyezi Mungu ili nafasi ya kiongozi iweze kubaki kuwa nafasi ya utumishi, iweze kuwa nafasi ya kuhudumia, iendelee kuwa nafasi ya kutoa maelekezo na kutoa dira inayofaa ili watu wafurahi, watu wapate amani, watu wapate haki, watu wapate faraja katika maisha yao ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu, msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Mungu Mwenyezi wa milele, wewe wavitakasa vitu vyote kwa neno lako. Tunaomba wabariki ndugu hawa, mbariki na Laigwanani mteule, ubariki na fimbo hii, alama ya kuchunga kondoo ambao watakabidhiwa, ili kila mmoja anapotimiza wajibu wake kwa kadiri ya sheria, kila mmoja anapotimiza wajibu wake kwa kadiri ya kanuni na miongozo, na anapokuomba na kushukuru apate afya mwilini kwako wewe uliye asili ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amin. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amin. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi milele na milele. Amina.
Tumshangilie Mungu tena. Haitoshi, bado hatujamkabidhi, na ndio maana nikamwomba baba paroko ikae pale mezani mpaka nitakapokwenda kumkabidhi, ili asije akaenda akaongozea kanisa. Hii si ya kwenda kuongoza kanisa. Mapadri ndio viongozi wetu wa kanisa. Uongo kweli? Hii ni ya kuongoza taifa. Wachaga, Waarabu, Wazungu na Wamasai kwa ujumla. Na ndio maana nikamwomba padri kwamba wasichukue mpaka nikaichukue.
Tendo linalofuata tunaingia pale ndani kwenda kubariki fimbo kwa mila ya Kimaasai baada ya kanisa kumaliza eneo lao. Tunawashukuru sana. Hapa tumechanganya maziwa na pombe ya mbegu. Tumechanganya maziwa, kwa Kiingereza wanaita milk and honey. Kimasai huwa tunabariki kwa kutumia maziwa ya ng'ombe mpole na pombe ya asali. Kwa kuwa huku hatuna asali, tukatumia mbege, pombe ya mbege, kwa sababu haina makemiko, haijachanganywa madawa ya aina yoyote. Naomba mtu awe karibu na padri ambaye anajua Kiswahili ili aweze kumweleza nitakacho kwenda kukifanya. Menyalomnya. Eng'udi ena nikiaka olosho, mirripie olosho, mepiarie nkishu, tubula, notie nkishu, mikitonyorra olosho, mikitonyorra irkarsisi, tubula naa ildonyio le Konyori, torropila anaa esiki embulung'a ormeregesh, mikitonyorra siankin, mikitonyorra lewak, mikitonyorra nkera, toishore ena ng'udi, notie nkishu, notie nkuruman, tanapie olosho, tanapie lokishin, tanapie nkolia, tanapie nkera okishin. Mikinchoo Enkai, mikinchoo Enkai emayiani, mikimboroo omom, nchoo kiretoki Enkai toonkiasin inonok, nchoo kinturukie ena ng'udi.
Mikijo Enkai ina arna, miimu lamal ina kishomi, miimu dii sidan, metijing'a nkishu enaang', metijing'a naabor, tenepuo nkera shule meshomo nkadoru, metoriko iyie Enkai, minyang'a ngarrini, ira olalang' Enkai, ira tonyorra yiok, amu yiok ootegelutua iyie, toishore ele kuma, homie nkadoru, enikimpoti te Tanga homo, enikimpoti te Kenya homo, ira tubulu naa, tolalang' Enkai.
Tumekuja hapa ili kumweleza maana halisi ya hii fimbo. Hii fimbo, katika fimbo zote za uongozi, uongozi wa ukoo ni mzito sana. Lakini nisiwe muongeaji sana, nitawapa viongozi wa ukoo wanne tu, halafu mimi nitamalizia. Kama nilivyowaambia pale nje, mwenyekiti alinipigia akiwa Ruvuma kwamba nisimamie zoezi hili kwa niaba yake, na mimi nikasali usiku kucha ili nisimwangushe. Uongozi wa ukoo ni mzito sana kama ukijua kuutumia, kwa sababu haina itikadi, haina chama, haina rangi, haina tajiri, haina maskini. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa ukoo wanne ambao watajitahidi kumweleza huyu kijana maana ya hii fimbo na matumizi yake. Na wewe kijana wangu, naomba tega masikio kama sungura. Hii fimbo ni nzuri sana, lakini inaweza ikakutafuna na inaweza Kutajirisha.
Ndugu zangu mlioko mahali hapa leo, mbele ya Mungu hakuna mwenye furaha kama mimi. Naitwa James Lazaro Kisarika. Mimi ndio nilikuwa Laigwanani wa hawa. Leo mimi ndio nayetua mzigo aliozungumza Laigwanani aliyenitangulia. Na hamna furaha, hamna mwenye furaha kama baba anayepata mrithi, si ndio jamani? Mungu akikujalia ukapata mrithi wako ukiwa bado una nguvu, ni furaha kubwa. Kwa hiyo leo ndio maana nasema nina furaha kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu kunijalia na mimi kufika hapa nilipofika. Leo namkabidhi Laigwanani mteule mamlaka. Tumsifu Yesu Kristo. Nilipoteuliwa na mimi siku kama hii ilitangulia na ibada hivyo hivyo kama mlivyoiona leo. Sio kitu kidogo. Na tukiunganisha na maneno ya Mungu tuliyoyasikia leo juu ya maisha ya kijana, mnajua kabisa umuhimu wa kumtanguliza Mungu katika hili. Neno la Mungu limemuonya kijana ambaye ndio kama huyu ambaye tunamteua leo, aishi vizuri maisha yake, maana hukumu iko. Sasa hamna yenye hukumu mbaya nayo kama irungu. Usipofuata utaratibu wa kuitumia inakumaliza. Na nyie ni mashahidi. Ukiitumia kuwaongoza watu kama tulivyowasiwa leo na neno la Mungu na sala tulizosikia kule ndani, unafika na wewe mwisho salama, hauna lawama na mtu yoyote, hauna lawama. Hata Mwenyezi Mungu anasema naam, kweli ulipokea hayo madaraka na umeyatumia jinsi inavyopasa. Hujatumia rungu hii kumdhulumu mtu yoyote. Hujatumia mamlaka haya kuchukua kitu cha mtu. Hata siku moja usije ukaongozwa kutumia hiki au mamlaka unayopata kumnyima mtu haki yake. Jinsi ambavyo unabarikiwa rungu hii ikupe baraka. Kwa wale ambao Kimasai hawakusikia kule ndani, anaombea tumia hii itakupa baraka kwenye nyumba. Uzao wako utaongezeka, mali zako zitaongezeka. Tumia jinsi unavyoelekezwa, utapata baraka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wasia ambayo nampa ndugu yangu leo ambaye tumemkabidhi rungu hii, tumia na wewe uweze kufika mwisho salama. Mimi leo ninapotua haya madaraka kwake, ukweli kabisa nakwenda kulala kwangu salama salimini, hasioni mtu yeyote mimi ananilaumu kwamba nimechukua kitu chake au nimemdhulumu kilicho chake au kuchukua chochote ambacho sistahili. Panapotakiwa kusimamia, nimesimamia kama kwa haki na kuhakikisha kwamba kila kitu imekaa sawa sawa. Nilikuwa siku zote naitamani na mimi kuiona hii siku ya leo na mkabidhi mtu mwingine bila kuona malalamiko yote kwenye moyo wangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kilichotufikisha hapa, tunashukuru baba zetu ndio sasa hivi wako kazini na ndio wametukabidhi leo, na wao ndio wameanza kutukabidhi sisi tukiwa Landesi, na huyu ni warika yetu Baba Milolo Jilang. Nafikiri umesikia baba alichoongea hapa kwamba anamshukuru Mungu kumfikisha hapa mpaka leo amekukabidhi majukumu. Majukumu haya ni magumu, ni mazito rafiki yangu, tungekuwa na vitambi. Kila siku tunakula nyama lakini hatunoni. Majukumu, majukumu. Na ndio sasa leo umekabidhiwa. Mama wa huyu baba, kuanzia leo umeona tumefika nyumbani. Hawa wamama wote watakuwa wanapiga hodi hodi kwako, wanamtafuta huyu baba. Sio rafiki, ni shida zinawakimbiza. Awe msungu, awe mweusi, awe nani, weka kiti pale mlangoni baba, kwa ajili sababu yake kwamba kuanzia leo watu hawatakata mguu. Lakini kimoja nakushauri ndugu yangu, mahali Kisarika amepitia ukikuta usikanyage, sababu leo mahali Kisarika ambaye ameacha unakuja unaambiwa mzee Kisarika alikuwa amesema hii haing'olewi, leo ng'oa basi, kwa sababu ni Laigwanani. Usiingilie hayo, anza majukumu yako mapya, anza mambo yako mapya. Lakini baba amekueleza kwamba Angalia usifuke mpaka, usije ukapata matatizo. Ufike salama kama alivyofikisha naye leo salama. Ndugu zangu, mimi sina mengi ya kumuongeza, ni hayo tu.
Le papa tayiolo ele payian likitegelua amu ninye naa emborakinoto. Nchoo entoki ninepu akeyie irorita tapaashare. Meeta sii enkiguana nilo mirikito. Ninye likinteng'en moishu ele ari. Ore elotunoto oontasati eponu ninye ilayiok, eponu iltung'anak etaaraki nilo ainining majukumu enye. Nchoo entoki naturua Kisarika edotu milo anyikaki. Inkurman sii naamiri. Nchoo maape amir enkurma tiaki malo. Shomo timira enkurma ino openy. Amu tenilotu endaalo nikirikuni nkae olong. Ore piinepuni etii ino ina kurma nikimiruni ai. Nejokini Kisarika shomo mboo layiok ino tenkalo ang amu ilamirani lenkop. Esipa olaiguanani nejo kira ake siyiok kira sapukin abaraki kake ekekenyu nepuonu iltung'anak 10 naa ena lukunya nabo ing'orita. Kakwa ira nijoki ele aaretoki tenkolong naje, nijoki likae aaretoki tenkolong naje. Lelo rorei eyieuni tenakop. Pemiaku sii ining enkiguana ajo etii ende mimpoto nilo ainepu meeku. Ainchoo peelotu oltung'ani nikinosaki shida enye nening ajo eyieng'ita iyie enkerr tende milo mpaka pikimpoti amu ira olaiguanani. Tening ajo eyieng'ita orkiteng lenkare tende pemiata empalai milo ina ang. Metaa nena barakinot naata olaiguanani amu kipuoi aikanyaki tenkalo ele reteti sapuk amu menji taadii kiba anaa taa kulo orere lotii ene. Ajo kibaya 800. Ore kishula nikibaya 1000. Kishula nchomito pokirare. Metaa ajo nanu nona nanu atolikio amu mikiyiolo iyie kake kiyieleu. Kitumo tenkalo enda bukur nikiyieleu abaraki amu nkolong'i kitumo mankolong'i mankolong'i. Metaa majo aata nanu nkumok napon. Imborakinot akeyie tusuja ele olaiguanani. Baiki taadii Laures. Nchoo pikimpot Laures turia. Naleng irmakaa. Naleng irmakaa amu enikwenya ormakaai nikipejoori. Ore ele kuma esidai amu erok. Kake enimanaa nikintorok. Tukul. Nikintorok taadii kang. Kake eniing'u alotie enkishaa mburakinot iwuarot inonok naa ninye enkishaa nikinchooki tenakop. Enkanyit sii nikinchooki. Minkuri oltung'ani, minkuri imorisho ovyo, nemidumu orkuma piilo baa. Inapita itana tung'ai tiang tenisotu enaisho shomo sotu wou ang. Nemee pooki tung'ani taata pinya endaa oninye. Mee pooki tung'ani pijoki maape aanya endaa. Airrip kaan abaraki amu etii duo laa ninye eyieu ele kuma nitu ishori. Kang'ae ishooki? Paa metii taa lookuta nkumot. Aikipuo amu ore taata kinyaita endaa tenkang ino nikiok ade soda nikinya nyoo. Ore taisere neji mee olaiguanani ninye ilo. Kake lelo mpaka pejo ele. Mpaka pejo Kisarika, mpaka pejo Laures amu ninye irriwuo oreteti musima pikilotu aitasheki pekigeluni. Metaa ajoito nanu aitinyikai.
Kaji olaiguanani le Sikoyian, apuku tialo Kioga tene, nara sii olorkishumu. Papa, sidai ena nikinchooki, kake ore ena ng'udi aintumia sidai. Ore ena ng'udi aikinchooki piinapie kuna kera enaang', jamii, ilayiok, intoyie. Tonyua olalashe lai. Ore ena ng'udi ninye iramatie nkishu, niramatie nkera. Kake meyieu ena ng'udi emirare enkurma. Meyieu ena ng'udi pintaa ninye eng'eno nikiaka ele papa Kisarika peeku ninye intobirishore tiatua kuna ang'itie. Aintobirishore piramatie nkera, piramatie nkishu, nimbokie enkurma pemeya kuna abilani. Amu ore ena ng'udi eitu kinchori pimirie enkurma, aikinchooki ena ng'udi pirripie enkurma, nirripie nkishu, nirripie nkera. Tureyia sii ele papa likitegelua. Tureyia irmakaa pookin, ninye kulo payiana loitasho tene, tureyia naleng. Amu ninche likintubulutua. Ore ele papa pikitegelua, akejo ore nkolong'i nemitii niretoki. Aretoki toosaa pookin. Eya taata nedumunye nelotu ninye ashomo enkiguana kake kirriwaa iyie piilo ayau entoki pookin, ilotu aramatie atua ena ang' inyi. Tonyua olalashe lai, ninye nanu aitanapita, naa ninye kintanapita ele osho lotii ena ang' pookin, nena tokitin kintanapitai. Pakiteng lai, ore ele kuma menapi baa. Ai teneeku enkiguana ishomo, naa ilotu ore peeku iyieu piiwuang', niiwuang' ewuon eitu isotu. Ore peeku intabawua ang', teniyieu ipuku alo atua ormoruo nilo atua ormoruo kake minapie ina ng'udi baa. Eniong'uan, kitegeluaki taa papa.
Ng'urai ake ilo osho ele. Aikitegelaki dii kuna kukuun naakui naaji nkolia. Taata nji dii taata ake mepuonunui enkang ino, kake ore ina sirini nepuonunui. Etisipa duo orpayian obo lotejo aitashe tolorika teboo. Ore peelotu oltung'ani pookin naa teboo ing'amu naa teboo eton. Tapala naa ilo likinapaka atua aji pintijing'u. Amu ore taa nkukuu naa iyie kitegelakaki ping'uraa. Taramata ele palai amu elotu enaishirita enkurma, elotu enaishirita enkiteng' naraaritai, elotu enaishirita nkera enyenak neming'uraritai sidai. Naa ninye dii pikitegeluaki apa tiatua enaang' piaku olaiturukoni laa tenidol nena tokitin pookin nishirikisha ele papa likitegelua piipuopuo tenebo amu mialanu. Milam ele papa amu tenilam ele papa mintabaya ewueji ena kiguana. Kake tenitonio ele papa milau aikata onyoo toombarakinot pookin.
Karibu sana mtazamaji wa Maasai Channel. Leo tupo hapa kwa mkoa wa Arusha, wilaya ya Arumeru. Tumekuja kwenye tukio la kumsimika Alaigwanani. Tuko hapa na kiongozi wa mila ambaye pia ataenda kutuambia kwamba kiongozi aliyesimikwa ni wa familia gani na anaenda kusimamia majukumu yapi katika familia hiyo. Karibu sana baba.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa fursa hii ambayo unatupa kuelezea uzuri na sababu ya kuwa na sherehe kama hii. Utamaduni huu wa Wamasai kupokezana uongozi ni zoezi ambalo kabisa tunataka jamii ya Kimasai idumu nayo na mpaka mwisho, kwa sababu inatusaidia sana katika kutunza mila zetu, tamaduni zetu ambazo zinatusaidia sana kuweka familia zetu katika hali ya amani. Hakuna kitu kikubwa katika jamii kama kuheshimiana. Rika moja, tunapoweka rika moja linakabidhi uongozi kwa rika nyingine, inaonyesha jinsi ambavyo tunataka hayo huo tamaduni kuendelea siku tulizo nazo na hata siku zijazo. Uzuri mmoja tunaoupata humu, kama leo sherehe tunayoifanya, kazi gani Laigwanani anasimamia? Laigwanani anasimamia mambo mawili makubwa: kuhakikisha kwamba watu wanaowaongoza katika jamii anawaongoza kwa haki, anasimamia haki, ahakikishe kwamba hakuna kitu kinachorushwa rushwa katika jamii. Vitu vikubwa ambavyo anatakiwa kusimamia ni mambo hasa ya mirathi, ardhi ambayo ndio inaleta ugomvi katika jamii nyingi. Katika utamaduni wetu ni kazi ya Laigwanani kusimamia hayo, kuhakikisha kwamba haki inatendeka, hasa kunapofika sherehe za mwisho zile za marehemu, kuhakikisha watoto hawadhulumiani, kuhakikisha yeye mwenyewe hashiriki katika kudhulumu haki ya mtoto yoyote katika familia, kuhakikisha kwamba hata siku moja hasimamii mauzo ya ardhi ya familia yoyote. Hiyo ndio mwiko mmoja mkubwa sana ambao huyu mtu kiongozi tunayesema anatakiwa kusimamia, asimamie kuhakikisha kwamba hasimamii yeye mambo ya mauzo ya ardhi. Badala yake anakuwa ni msuluhishi mkubwa kuhakikisha kwamba familia zinabaki kila mtu na haki yake. Vile vile kama ulivyosikia katika mazungumzo ya Malaigwanani ambayo amezungumza, epusha balaa katika familia za watu. Unakuta mtu mwingine anakubali kirahisi mambo ya kuvunjiana chungu, mambo ya kuvunja chungu, mambo ya kupata chungu kwa njia isiyo halali, inakwenda kuleta madhara makubwa. Inakwenda kuleta madhara makubwa. Madhara makubwa unayoyaleta sio ya kwako tu, wewe na familia yako ijayo na nyumba yako yote mzima na jamii unayoongoza. Kwa hiyo tunawashauri kila wakati, kila tunapoweka kusimika mpya, tunahakikisha kwamba amefundishwa hayo kama ulivyosikia katika mkutano wa Malaigwanani, na akayasimamie hayo. Akitenda haki mpaka mwisho, naye atapeleka baraka mpaka mwisho, na familia yake itaongezeka, na familia yake itapata kile chochote ambacho ilikuwa inastahili, na anakuwa ni mfano mzuri katika jamii. Lazima mtu ukishachaguliwa kwa kiongozi ubadilike, usiwe kwenda unaonekana kwenye walevi, unaonekana kwenye watu wanaofanya matendo yasiyofaa. Mtu unakwenda usimamie watu, wewe ndio unayekwenda kuleta machafuko katika familia za watu, ni mwiko. Kwa hiyo ushauri mkubwa tunaofanya katika hii, tunataka kila anayechaguliwa katika nafasi hii akayatekeleze haya ambayo amekabidhiwa kuyafanya, na ashiriki kwenye mikutano na wenzake, Ukishapewa rungu ukakaa nyumbani haina faida. Faida kubwa, toka nenda kajumuike na wenzako kule, kuna mafundisho makubwa, na mafundisho haya ndiyo yanayosaidia wewe kuelimika na kujua zaidi uyaepuke mambo yapi ili uweze kuwa kiongozi mzuri wa jamii. Kama unavyoona leo, siku ya leo, nimesema mimi ni mmoja aliyekuwa katika furaha kubwa leo, kwa sababu ninashuhudia kabisa kwamba nakabidhi leo rungu kwa kijana wangu Safi, nikiwa na mimi nasema nimemaliza salama. Sioni lawama yoyote ambayo napata kwa mtu yoyote kwamba nimechukua au nimesababisha kitu chake kupotea. Na hii ndio namuombea kijana huyu, naye ashike njia hiyo hiyo, naye aweze kwenda kupata mrithi wake katika njia inayopendeza na inayoepa kuweza kuipa heshima jumuiya hii ya Malaigwanani. Na wananchi hawatachoka wakiwaona Malaigwanani wanakwenda njia inayopendeza, wataona ni kitu kinachofaa. Na sisi tunakwenda rika baada ya rika. Mimi leo nimeachia kwa hiari, mimi ni makaa, nimekabidhi kwa Landisi. Nataka naye Landisi huyu kwa amani aje akabidhi Nyangulo, aje akabidhi nani Korianga. Hiyo ndio utaratibu tunaotaka, na hii itatusaidia sana katika kudumisha mila, na jamii yetu itaendelea kufuata njia zile nzuri zinazopendeza mbele ya wanadamu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Hayo ndio tunayoyaomba yaonekane katika jamii ya Kimasai popote pale.
Mtazamaji wa Maasai Channel anatamani kufahamu kiongozi aliyesimikwa kwa siku ya leo ni kiongozi wa familia gani?
Huyu ni kiongozi wa jamii ya Mollel. Jamii ya Mollel, huyu ndio anatoka humo ndani. Na tunajua kuna Mollel na Laizer. Na kama ulivyosikia sasa hivi tunataka kuvunja ile mipaka kwamba kweli umetoka kwenye jamii ya Mollel na watu wa Mollel ndio watu wako, lakini unaweza pia ukatoa huduma kwa mtu wa Laizer kama wewe ndio uko karibu nao, na kutoa taarifa pia kwa watu wa Laizer. Maanake kila Laigwanani kazi yao ni hii, ni kazi moja. Hatuweki mipaka siku hizi juu ya huduma kwa watu. Sisi ujumla ni Wamasai. Tutekeleze kuhakikisha kwamba yale mambo tunayafikisha. Mtu wa Laizer asije akawa na matatizo na hamna Laigwanani wa Laizer karibu ukasema wewe sio wangu. Toa huduma itolewe, toa habari kwa watu wa Laizer, nimehudumia mtu wenu namna hii namna hii, hebu endeleeni. Ili kuweza kuponya watu katika matatizo, maana kuna watu wana matatizo makubwa na wanahitaji sisi msaada wetu. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hivyo.
Ni namna gani sasa kama viongozi wa mila mmejiandaa kwa ajili ya kusimamia elimu pamoja na kusimamia mila na desturi nzuri ya jamii ya Kimasai iendelee kuwepo?
Ndugu mtangazaji, jambo moja ambalo ningependa kulitoa hapa kama shukrani kubwa kwa serikali yetu sasa hivi, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kutambua kabisa umuhimu wa nafasi ya viongozi wa kimila, amewaweka wa Malaigwanani mbele sana kwa kila hali. Na kitu kimoja ambacho kinakazaniwa humo ndani ni elimu kwa jamii ya Kimaasai. Nafikiri unajua kwamba sasa hivi ziko shule za sekondari hata za watoto wa kike ambazo zinasimamiwa na serikali zijengwe ili watoto wawe karibu, waweze kupata huduma bila usumbufu. Hiyo ni kitu kimoja ambacho natumia nafasi hii kuipongeza sana serikali yetu ya Tanzania. Na kwa hiyo swala la elimu sasa hivi tunaliweka mbele na tumepokea kabisa mpango wa serikali kuweka shule za watoto wa kike ili kwamba kwa kweli kusiweko na ubaguzi tena katika elimu. Ukitazama siku hizi watoto wa kike ndio wa msaada kubwa hata kuliko wale watoto wa kiume. Kwa hiyo kuendeleza watoto wa kike ni muhimu, na kwa ujumla kama serikali inavyofanya, watoto wa vijana wa Kimasai wa kike kwa wa kiume wakiendelea kuelimika itakuwa ni manufaa makubwa sana kwa Wamasai wenyewe na kwa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kweli kitu nachoweza kusema, naipongeza serikali kwa sababu haya unayoulizia tayari serikali imeanza kuyatekeleza vizuri sana. Na sisi tunaunga mkono na tuko tayari kushirikiana na serikali kufanikisha haya yote.
Asante sana. Naomba utumie nafasi hii kutoa ushauri kwenye jamii, lakini pia kwa viongozi wote wa mila wa jamii hii.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Napenda kutumia nafasi hii kwanza kuwashukuru viongozi wetu wakubwa wa Maria Kwa kazi kubwa ambayo wanayofanya kujieleza na kujitambulisha vizuri kwa serikali yetu. Sisi wenyewe, mimi mwenyewe ni mdau nayefahamu jinsi ambavyo rais amejitolea kabisa kusaidia maendeleo ya Malaigwanani wenyewe ili waweze kuwaendeleza watu wengine. Ni kazi kubwa ambayo hiyo tumeshaiona na inaendelea vizuri sana. Naomba kila anayechaguliwa kiwa kiongozi katika Malya Laigwanani ahakikisha anafuata yale maadili ya Malaigwanani na yote ambayo tunafundishwa ili kwamba jamii hii iweze kuendelea vizuri, kwa sababu sisi wenyewe tunaopewa hayo madaraka tukiweza kuonyesha kweli tunaweza tukabadilika na tukawa viongozi wazuri katika usuluhishi katika jamii, watu wengi wataona kwamba kuna sababu ya jamii hii kuendelea kuwepo na kuendelea na utamaduni wao. Kwa kweli ninasema Wamasai, kamwe utamaduni huu tulio nao tusiache kamwe, wala tusijifanye maendeleo yamekuja sasa twende kwa wakati. Hakuna cha kwenda kwa wakati tukasahau ya nyuma. Haya ya nyuma ndio tuyatumie kwa ajili ya kwenda nayo mbele, tutaweza kufika vizuri. Tusiyafunge huku alafu tumemaliza na kwenda, tutakwenda bila kuwa na kitu ya kukumbuka. Kwa hiyo nasihi tuendelee na utamaduni wetu, kama kuna mapungufu yarekebishwe, lakini kamwe tusiache utamaduni wetu kwa kusema mambo yamepitwa na wakati. Utamaduni huu, ndugu mtangazaji, ninavyoona hautapitwa na wakati mpaka dunia itaisha. Haitaisha, haitakwisha, kwa sababu ni maadili mazuri tunafundishana, ni mambo mazuri tunafundishana, heshima tunaweka katika jamii na vijana wanaelewa njia ya kwenda. Tusije tukaingia kwenye machafuko machafu au kuenenda katika tabia ambazo hazifai katika jamii. Kwa hiyo kwa kweli mimi nashukuru na nashukuru sana serikali inavyokazania kwamba kuitambua jamii Malaigwanani, viongozi wa jamii. Rais yote anaweka kabisa utaratibu wa kukumbukwa na kuwekwa hata katika mahakama mahali ambapo masuluhisho inaweza ikafanyika kabla ya kwenda hata kwenye mahakama. Hiyo inasaidia sana kama taratibu hizi zitakuwepo, na Mungu atusaidie tuweze kufika salama katika haya yote ambayo tunayafanya.
Nashukuru sana.
Kweli nipende kutumia nafasi hii kuwashukuru wote waliokuja kujumuika nami, kuja kuniunga mkono, kuja kunitia joto katika tukio hili la kihistoria la kusimikwa kwangu. Kama ulivyoshuhudia, wapo watu kutoka makabila mbalimbali na kutoka nchi mbalimbali. Huo ni upendo wa hali ya juu, anayeweza kuwalipa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa hilo. Lakini kwa hawa ndugu zangu basi ambao wamenichagua, nizidi kuomba ushirikiano na umoja, kwa sababu siku zote umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Maasai Channel, tenebo mateshet olosho lang.